قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: حسين مني وأنا من حسين.
قال رسول الله نور عيني، حسين مني أنا من حسيني، حسين مني أنا من حسيني، حسين مني أنا من حسيني.
Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Qadai alhawaij wa shifai almardha. Naqra'u as-surata al-mubarakata al-Fatiha wa qablaha as-salawat. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim. Kabla sijaanza pia ningewaomba tena tusome Suratul Fatiha kumsomea akhuna al-Aziz Sayyid Nashir rahmatullahi ta'ala alayhi, ambaye alikuwa katika wanambele kuandaa majlisi hizi na akiwa karibu sana na sisi na wote waliotangulia katika Darul Akhirah. Al-Fatiha. Alhamdulillah. Rahim Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu alayka ya Rasulallah wa ala alika almadhlumin. Sallallahu alayka ya maulaya ya Aba Abdillah wa ya qatila Karbala wa ya maqtu'a ar-ra's min al-qafa wa ya maslub al-amamati war-rida. Tibtum wallahi wa tabat al-ardu allati fiha dufintum. Ya laitana kunna ma'akum wa nasiru ala hudakum fanafuza fawzan 'azima. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun. Wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'ala adh-dhalimin. As-sada al-ulama, wazee wangu, ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, dhalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Alhamdulillah, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tulikamilisha sehemu nyingine katika dhilali za kisa cha Karbala ambayo ilikuwa ikizungumzia malengo. Tumebakisha siku mbili insha Allahu Ta'ala, leo na kesho. Nataka kuzungumzia nukta nyingine muhimu inayoambatana na kisa cha Karbala, nayo ni masala ya nataijul qissa. Nakumbuka, kama mutakumbuka na mimi, Juzi tulizungumzia baadhi ya misingi kabla ya kuingia kuelezea malengo. Tukanena moja katika misingi ni kutofautisha baina ya malengo na natija. Lakini haimaanishi tuking'ang'ana kwenye malengo tusitilie maanani natija, bali pia natija zinatakikana pindi tu pale patakapokuwa natija zile zatumikia malengo na zaenda sambamba na malengo na hazitupotoshi kwenye malengo. Na hapa nataka kusimama katika nukta nne. Kwanza nataka kuzungumzia manzilatu marasimil aza wa makanatiha fi kalami a'immati ahli albayt, daraja ya hizi marasim. Marasim imekusanya, ni pana zaidi, si majlis yote tunayoyafanya, hata kufunga bendera katika nyumba yako, kitu chochote ambacho leo kitatoa ishara katika mwezi huu ya Karbala. Hata wewe ukivaa ile fulana tu ambayo ina ujumbe wa Imam Hussein, uko katika marasim za Karbala. Sasa haya tunayoyafanya tangu yale madogo madogo mpaka kufika kwenye darsa na majalis na mawaedha, kugawanya maji, kugawanya chakula, mabendera na kadhalika, mambo haya yana nafasi gani katika maneno ya maimamu wetu? Nukta ya kwanza. Nukta ya pili, pana falsafa gani ya kusimamisha azaa ya al-Imam al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi? Nukta ya tatu, ni mambo gani yanaweza kupotosha hizi marasim na azaa ikatupeleka kinyume na malengo ya kisa cha Karbala? Ni mambo gani ambayo tunataka tutahadhari nayo? Nne, ambao ndio nitakuwa namaliza nukta hii ya mwisho, sizitozizungumza leo zote, sidhani kama wakati utanikundukia, lakini hii topic ya mwisho ina hizi nukta nne. Ni khasaisu majalisil azai alhadifa, ni sifa maizi au sifa za kipekee zinaotakikana ziwepo katika hizi majlis aza ambazo zina malengo sambamba na kiswa cha Karbala. Nikianza na nukta ya kwanza bila ya kupoteza wakati, nafasi ya marasim katika maneno ya Ahlul Bait. Mara nyingi twapata maswali haya: kwa nini mwafanya haya mnayoyafanya? Mwategemea nini? Wapi dalili? Wapi Qur'ani? Wapi hadithi? Hizi ni lugha zimezoweka katika jamii ya Kiislamu, kila kitu kukihuji. Lakini napenda kufahamisha kitu kimoja kwa wenzetu ambao wako katika mfumo tofauti wa kimadhhabi na sisi. Mara nyingi mwanadamu ana tabia ya kujipa haki yeye na hako tayari haki ile kumpa nani mwenzake. Na kuna wakati hapa hapa katika majlisi za Muharram Sijui ni miaka miwili mitatu minne iliyopita, nilisema katika misingi muhimu wakati pakiwa na mijadala katika ikhtilafu za kimadhahabi, kitu cha msingi ambacho chataka kizingatiwe kwa pande zote mbili ni mambo anayoyategemea yule unayemjadili. Ni makosa ukamtaka unayemjadili atembee kidalili kwa mfumo wa madhhabi yako. Mathalan, yani sitaki nisimame sana hapa. Leo ukenda ukisoma katika ilmu inayoitwa ilmu usuli alfiqhi, ambao ndio ilmu inayotegemewa kutoa mwongozo wa kutoa dalili, utaambiwa dalili zinazotegemewa kwanza ni alkitab, yani alquran. Waislamu wote waikubali ni Quran. Dalili ya pili inayotegemewa atakwambia ni nini? Ni sunna. Sawa, sunna sote ni ala rasina. Dalili ya tatu mwingine atakwambia ni qiyas, mwingine atakwambia mimi sitegemei qiyas. Wewe wategemea qiyas, lakini sisi Imam Sadiq atuambia ad-dinu idha qisa muhiq, dini ikitumiliwa qiyasi itapotea. Mwingine atakwambia qaulu sahabii hujja, neno la sahaba ni huja kwake kufanya kitu. Mwingine atakwambia la, mi kwangu ni qaulul imami, ni qaulu ahli albayt. Sasa kuna misingi twakhtalifiana. Wakati mimi ninapofanya kitu kwa mujibu wa madhhabi yangu, dalili zangu zaenda sambamba na misingi ninayoamini mimi, sio misingi unayoamini wewe. Hapa ni mahala muhimu sana. Sasa usiniambie sijui maulama kina Ibn Taymiyyah hawajasema. Mimi Ibn Taymiyyah hanihusu, mimi hanihusu, ma kulli ihtiram, sitaki kumkosea heshima, ni alim, lakini mimi manhaji yangu na mfumo wangu kuna mwongozo na ufuata pia. Kama wewe una wangu hawakuhusu wewe, kwa sababu wewe kesho mimi nikija nikikwambia Sheikh Tusi amesema, Sheikhul Mufid amesema, utakubali kwako kuwa ni huja? Huwezi kukubali. Sasa umejipa haki ya kukataa wangu, kwa nini hutaki kunipa haki ya kukataa wako? Hapa ndipo mahala muhimu sana katika misingi ambayo twapishana. Kwa hivyo sisi wakati wanapotaka kujua tunapoyafanya haya, warudi kwa maimamu wetu, wametuambiaje tufanye haya, ambao ndio hoja kwetu kwanza. Pili, kabla ya hapo, tukianza na Qur'an. Qur'ani Waislamu wote wanakubaliana kwamba katika mambo imezoamrisha ikasisitiza ni masala ya kuwapenda Ahlul Bait. Haya ni masala hayana khilafu, tusiende kwenye khilafa wala imama, tubaki kwenye nini? Mapenzi tu. Qur'ani iko wazi, qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba. Sunna mushtaraka ya huku na huku zote zipo, zimekariri man ahabba fulani na fulani. Imeanza na Imam Ali, la yuhibbuka illa mu'min wala yubghidhuka illa munafiq. Ikaja kwa Nana Fatima alayha salam ikamueleza, ikaja kwa al-Imamu al-Hasan, ikaja kwa al-Imamu al-Hussein. Zote zinasisitiza mahaba, na nafikiri hili ni jambo halina mjadala kwa Waislamu kwamba Qur'ani na Sunna imetilia mkazo suala la kuwapenda Ahlul Bait, bali limeyafanya mapenzi yao ni mizani ya kukagua baina ya muumini na nani na mnafiki. Sasa mapenzi ni nini? Mapenzi ni hisia ya kinafsi iliyoko ndani ya moyo wa mtu ambayo haionekani. Hisia yenyewe hatuioni. Ni kama vile huzuni, ni kama vile kiu, Na mambo mengineo ya kinafsi. Hata mapenzi ya sisi kwa sisi, kabla hatujaenda kwa viongozi, ya mtu na rafiki yake, ya mtu mathalan familia ya mume na mke, ya baba na watoto, mapenzi hayawezi kuonekana katika hali yake ya kinafsi, yanadhihiri katika athari zake za kimatendo. Kuna mambo ukiyafanya ndio yanadhihirisha wewe wampenda ule mtu ama humpendi. Moja katika athari za mapenzi, na haya ni mambo hayataki aya nini, yako wazi kwa kila mwanadamu isipokuwa wewe ni mkaidi. Katika athari za wazi za kimapenzi ni kufurahia anapofurahika unayempenda, na kuhuzunika anapohuzunika unayempenda. Hii haitaki dalili, waila haiwezekani wewe unaambie mimi nakupenda, ama umwambie mtu mimi nakupenda, amekumbwa na msiba, wewe umeketi wateka, ukiambia nini? Mimi nampenda, watu watakuona majununi wewe. Sasa ndio utaona leo katika mapenzi ya Waislamu ni wakati mwenzetu akikumbwa na msiba twaenda kumpa nini? Na tumeambiwa, tumewekewa na thawabu ya taazia, uende umtembelee, umuhusie subra, umpe mkono wa taazia, umkumbatie, ulie na yeye. Zile wewe waziona ni zitu za kawaida, lakini zile zampatia yeye hisia za mapenzi yako. Ana harusi sasa, wakati wa furaha, utaenda utashirikiana na yeye, mutafurahi pamoja, mutashangilia pamoja, utadhihirisha furaha, atahisi mapenzi yako. Nataka kufika wapi? Kwamba kuweka marasimu hizi za azaa kwa Ahlul Bait kwa jumla, au kuweka munasabati za furaha kwa mazazi yao, mmoja katika dalili yake ni dalili zote zilizokuja kutuamrisha sisi tuwapende, kwa sababu katika ndia rahisi ya kwanza ya kudhihirisha mapenzi yao ni kufurahika kwa furaha zao na kuhuzunika kwa huzuni zao. Nafikiri iko wazi hii. Kisha baada ya hapo kutakuja na kuwatii. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u, kama mshairi alituambia, ta'sil ilaha, sio wamuasi Mwenyezi Mungu kisha wadai wewe kwamba wampenda. Haya mambo ya ajabu Sheikh. Lau kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Lau mapenzi yangekuwa ya kweli ungemtii, kwa sababu siku zote mpenzi kwa ampendaye huwa nani? Huwa mtiifu. Hiyo ni dalili ya kwanza. Dalili ya pili ni hadithi tungu mzima, riwayat wanazosema qaulia na riwayat fi'liya. Hadithi ziko aina nyingi. Sisi tunajua kwamba hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Allahumma salli ala, mara asema yeye maneno mathalan akatwambia innamal a'malu, hadi sunna qaulia au lafdhia wanapotuambia, na mara la haneni afanya, ainuka akafanya kitu mbele ya watu akamuona amefanya vile. Mathalan alikuwa akiswali akakunutu, tutasema ile pia ni dalili, kwa sababu kitendo chake ni nini? Ni hoja. Au mara nyingine hufanywa na mtu mwingine mbele yake akaliridhia. Mfano, Hassan ibn Thabit alikuja akamuomba, nataka kukusomea mashairi kukusifu. Mtume akamwambia tafadhal, akamwimbia mashairi. Kwa hivyo tutasema yafaa kutoa mashairi ya kumsifu Mtume. Kwa nini? Kwa sababu Hassan alifanya mbele yake na Mtume akafanya nini? Akaridhia.
Sasa sisi tukirudi katika hadithi, kwanza twapata amri ya kwanza ya kusimamishwa azaa kwa Imam Hussein ilitoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikapitia kwa Jibril, ikafikishwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla hajazaliwa na kabla haijafika yaliyomfika Karbala. Na taraji mukirudia darsa yangu au majlisi yangu ya siku tatu zilizopita nyuma, wakati nilipokuwa nazungumza utabiri, chanzo cha kisa cha Karbala na utabiri ulioletwa katika mauaji ya huyu, umwangalie aliyelia kwanza ni nani? Aliyemtuma Jibrili kuja kuleta habari za kifo cha Imam Hussein ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jibrili hajui habari zile, amwambia mimi nimetumwa kwako na Mwenyezi Mungu kukupa habari anna ibnaka hadha taktuluhu alfi'atul baghiya. Kwa hivyo Jibrili ateremka na habari ya kutangaza mauaji ya Imam Hussein kutoka mbinguni kumpelekea mtume. Mara nyingine aletwa Malakul Matar. Na hadithi sitaki kuzirudia, nimezisoma nyingi tangu hajazaliwa Ummul Fadhli akamuota, sio mpaka alipozaliwa, na kadhia ya Asma mpokezi alipopekewa, mpaka kwenda nyumbani ni mtoto mdogo kwa Ummu Salama, kuja mpaka kwa Amirul Mu'minin baba yake alipopita Karbala, akauliza hii ni ardhi gani? Akaambiwa hii ni ardhi yaitwa kadhaa, akasema hapa basi ndipo atakapokuuliwa hapa hapa. Akawa ahisabu yale mambo kama kusoma azaa. Hii zamaanisha nini? Ni ishara za kutupa sisi kwamba kifo hiki ni kifo ambacho kina hususia fulani mbinguni, ni kifo ambacho chatizamwa tofauti na mbingu. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam hafanyi isipokuwa lile analoambiwa alifanya. Ukija ukitizama sasa, baada ashauliwa Imam Hussein alayhi salam, ule msafara wa mateka, na waomba tujifundisheni kusoma, ni muhimu sana, inasaidia. Kusikiliza peke yake huwezi kupata kila kitu. Kusoma ni muhimu sana. Tusome kwa tafsili, sio kusoma haraka haraka. Upitie wanavyotuambia details, kutoka baada ya kumalizika kuuliwa Imam Hussein, ule msafara ulivyotembea mpaka ukafika Kufa, kisha ukatoka Kufa ukaenda mpaka ukafika wapi? Sham. Kisha ukatoka Sham ukarudi mpaka wapi? Karbala. Kisha ukatoka Karbala ukaenda mpaka nini? Madina. Muangalie ni majlisi azaa ngapi zilisomwa katika safari ile. Kila wakipata fursa, hususa watu wawili, mtu wa kwanza ukhti yake Asayida Zainab alayha salam, mtu wa pili ni mwanawe al-Imam Ali Zainul Abidin salawatullahi wasalamuhu alayhi. Walikuwa wakipata fursa ndogo, hata kama ya dakika 2 na dakika 3, walikipenyeza ujumbe wa kisa cha Karbala na wakiliza watu, mpaka muarikhina wanena fadhajja nnasu bilbukaa, sio fabakau. Angalia ni tabiri zinazotumiwa, yani kulipatikana kwa lugha ya kikwetu mkoromo wa kilio. Yani wewe ukitokea unahisi kama hapa sijui kuna nini, watu walia kwa shaki Na sauti ya juu, wanaliza watu wa msikiti mzima mpaka Yazidi akababaika. Mwaijua ile khutba ya Imam Zainul Abidin alayhi salam Sham, alipoomba nafasi kupanda mimbar, Yazidi akakataa. Wale wazee wa pale wakamwambia, kijana mdogo huyu ana nini la kusema, mpe nafasi. Yazidi awajua kule wale wamedanganywa, wameambiwa hawa watu wa kutoka sijui wapi, lakini yeye Yazidi amjua huyu ni nani. Yule walfadlu ma shahida bihi al-a'da'u, akamwambia haulai ni nani hawa? Ni ahlul bait, laqad zuqqu al-ilma zaqa, hawa elimu wamelishwa, hawasomeshwi. Hawa elimu wamefanya nini? Wamelishwa. Zaka ni ule mnyama ndege huyu anavomtia mwanawe chakula katika mdomo, ndio huitwa nini? Zaka. Hana mikono yule, yuamlisha mdomo kwa nini? Kwa mdomo. Anakusudia nini? Kwamba hawa ilmu yao inatoka kwenye mdomo kwa mdomo, yani yatoka kwa baba yake, kwa baba yake, yatoka kwa babu, kwa babu yake. Ambia haula qad zuqqu ilma zaqa. Alipoona presha imezidi akampatia nafasi, ndipo pale akaanza ana ibnu makkata wasafa, ana ibnu sijui man humila ala alburaqi, ana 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 ana, ile yaenda huku yapandisha jadhba, huku watu walia. Huyu si tumeambiwa ni kutoka Dailami, huyu tumeambiwa hawa ni Khawarij, kwamba huyu ana ibnu Muhammadin al-Mustafa, ana ibnu Ali al-Murtada, ana ibnu Fatimata az-Zahra, mpaka akafika ana ibnu al-Maqtuli bi Karbala. Wallah, angalia alivyoteremka na majlis aza, akaja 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 mpaka akafika sasa, akawaeleza almudharraji biddima, mwili ulioogeshwa damu, watu wakaanza kulia. Yazidi akaona sasa hatari, madhini ya adhini. Imama akauzungua madhini pia akaubadilisha, akaufanya ni nini? Ni majlis aza. Kawa ule aliponena Allahu akbar Allahu akbar, ashhadu an la ilaha, imamu apokea shahida biha jismi wa lahmi wa kadha, mpaka alipofika wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Imamu akamzungukia Madina akamwambia, billahi alaika, kidogo nipe nafasi, nataka kumuuliza Yazid, hadha Muhammad munaumtaja katika Madini, huwa jadduka am jaddi, ni babu yako au ni babu yangu? Ukinena ni babu yako fakad kadhabt, itakuwa umesema urongo. Lakini ukinena ni babu yangu, falima qatalta abnaahu, mbona umewaua watoto wake? Amregesha wapi? Kwenye masaib. Sasa hii ndio majlis aza tunasoma sisi wahakadha. Kwa hivyo watu waloanza kutuonesha kuweka marasim na majalis za ta'zia na azaa za al-Imam al-Hussein baada ya kuuliwa ni ukhti yake Nana Zainab na mtoto wake al-Imam Zainul Abidina alayhim assalam. Baada ya hapo, sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Sasa waja maimamu baada yake, mara kwa mara watoa amri. Kama leo asubuhi nilikuweko katika majlis ya mahfil Bibi Fatima alayha salam, nikirudia yale mahala, atajlisuna watatahaddathun, hadithi ya kutoka kwa Imam Sadiq alayhi salam, na hadithi hii pia amepokewa al-Imam al-Baqir alayhi salam, wakimwambia Fadil ibni Yasar, atajlisuna watatahaddathun. Hata hili neno majlis lina nasi kwenye riwaya, si neno la kuundwa. Alolianza ni nani? Al-Imam Sadiq alayhi salam, Al-Imam al-Baqir alayhi salam. Atajlisuna watatahaddathuna inni uhibbu tilkal majalis, amwambia Fanyeni hivyo, kaeni muzungumze misiba yetu. Mimi napenda majlisi hizo kuziona. Isitoshe, sio tu walikiamrisha watu, hizo ni kaulia, ndio kwenye fiilia, wakikurubisha washairi majumbani, kama nilivyowaeleza jana, kina Du'bal na wengineo, wakiwaita kuwasomea kwa lugha ya mashairi na ndia ya huzni vile alivyofanywa Al-Imamu Al-Hussein, hatua baada ya hatua, na maimamu wakikaa wakilia. Na lau twataka kuzikusanya hadithi hizi kuzileta, ni asharat, bali ni kwa mamia. Na muomba mtu atakao kuzipata kwa uzuri zaidi, zimepangwa na zimeelezwa kitabu cha Sheikh Muhammad Rai Shehri. Ana kitabu juzi nimemwambia kiita As-Sahihu min Sirati al-Husayn. Amezikusanya hadithi zote na washairi waliokuwa wakiingia kwa maimamu na tawthiq ya zile hadithi, kuzihakikisha ni hadithi za kutegemeka. Kwa hivyo baada kalami ahli albayt hal hunaka min kalam? Baada ya maneno ya ahli albayt twahitaji maneno ya mtu mwingine? Sasa faman shaa falyu'min wa man aba, kama alivyosema Imam Hussein mwenyewe, faman qabilani biqabuli alhaqi fallahu aula bilhaq wa man radda alayya, atakayekukataa endelee, tutapambana siku ya wapi? Siku ya Kiyama. Wallahu khairul hakimin. Naam, zaidi ya hapo kuna hadithi zimekuja zasema kila mukinwa maji. Sikilizani sana, hii hadithi ina falsafa kubwa sana. Kila mukinwa maji mkumbukeni Abu Abdullah salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad, na mumpisie salamu na mumlani aliyemuua. Kila ukinwa maji. Kwa nini kukataguliwa kitu cha shurubul ma? Kwa nini asiseme mathalan kila mukilala ama kila mukiamka ama? Ametagua kitendo cha nini? Cha shurubul ma. Sababu mbili za kimsingi, naweza kuwa iko ya tatu. Kwanza, katika adhabu na dhulma na mateso yaliyofanyika katika Karbala ni kuwanyima nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam maji, ambao ni kitu mtu aweza kuvumilia njaa, lakini kuvumilia kiu ni ngumu sana. Kwa hiyo muikumbuke adhabu hii waliofanyiwa. Wakati wewe unaposikia ladha ya kunwa maji yanavyopita katika koo yako, ufikirie zile koo na midomo na ndimi za Ahlul Bait na wajukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam zilikuwaje? Hiyo ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, kitendo cha kunwa maji ni kitendo cha dharura katika maisha ya mwanadamu, hawezi kukikosa licha siku mara moja, bali hata mara tatu mara nne lazima akipate. Si kitu ambacho waweza kukifanya mara moja tu kwa siku. Pengine utakunwa maji mara tano, mara sita, mara saba. Hii inamaanisha nini? Yamaanisha uwingi wa tikrari wa kumkumbuka nani kila siku mara kadhaa. Na ndio hadithi hii akaja ule mshairi akaitungia mashairi akanena, shiati mahma sharibtum adhba ma'in fadhkuruni, sio au sami'tum bi au gharibin fandubuni. Almarhum ustadhi Allah yarhamhu Said Hussein Sharifa Alawi aliyafasiri kwa Kiswahili pia mashairi haya, akayatungia baiti Kiswahili, kiwasomea pengine mtapata tabu kuyafahamu. Ametumia lahaja ya Kilamu sana, akisema shia zangu muliopo, majitamu muyanwapo, kumbukani papo hapo mawi walionitendea.
Ni mimi kinda ambao kipendwa na tumwa wao, pasi na kosa liwao na litindwa changalia. Kisha hawakuniwata na kitwa wakanikata, kondoni wakachangata, miini wakitembea. Hii ni dhuluma gani nalofanyiwa Huseini, kipendi chake Amini? Hii atueleza hii hadithi. Shurbul ma ni katika masala kama haya. Kwa hivyo ndugu zangu, kwa ufupi dalili hizi zatuonesha sisi umuhimu wa marasim hizi tunazozifanya, na hususa katika mwezi wa Muharram, na hususa katika siku 10 za kwanza, na akhas yaumul ashir. Akhasul akhas ni yaumul ashir, yaumul huzni, yaumul asa, yaumul musiba alazima iliyopata nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Suala ndugu zangu, twende kwenye nukta ya pili. Falsafa gani? Kwa nini tukaeni kwenye majlisi hizi? Kwa nini tukariri misiba ya Karbala? Kwa nini tulie? Kwa nini? Kwa nini? Jiulize sasa maswali yote yale tunayoyafanya. Kinachotakikana kwenye majlisi hizi za kukipitia kisa cha Karbala ni nini kinachotakikana? Natija zataka ziwe ni zipi? Jibu. Natija za marasim hizi ni lazima ziende sambamba na malengo ya sahibul musiba. Na nimewaelezea malengo matano, na kama makumbuka niliwaambia mbeleni nitawaongezea moja ama mawili. Sasa nataka mumsikilize lengo moja ambalo laungana zaidi na hizi marasim na hizi majalis. Tumnukuu, turudi kwa Maulana al-Imam Jaafar ibn Muhammad as-Sadiq alayhi salam. Tukimuuliza Maulana kwa nini al-Imam alimwaga damu yake, atwambia katika kumkhutubu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amwambia wabadhala muhjatahu fika, huyo al-Imam al-Hussein ametoa roho yake, damu yake na kila kitu chake kwa ajili yako ya Allah. Lengo ni nini ya Maulana? Asema liyastanqidha ibadaka minal jahala wa hirati dhalala, ili awaokoe waja wako na ujinga na upotevu. Wanazuoni watuambia riwaya hii au dua hii au kipande hiki cha maneno anachomzungumzia al-Imam al-Hussein mjukuu wake chatufupishia sisi falsafa ya thaura na kisa cha Karbala, ambayo ndiyo ile ile falsafa ya harakatul anbiya. Tusomeni pamoja. Katika malengo makubwa aliyotumilizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad, katika suratul Jumaa twambiaje? Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. At-ta'lim inakuja kuondosha nini? Ujinga. Kwa hivyo tatizo la kwanza alikuja kuliondosha Bwana Mtume nini? Ujinga. La fi dhalalin mubin, na kuondosha upotevu. Rudia hadithi, liyastanqidha ibadaka minal jahala wa hirati dhalala. Hapo hapo aliyopo Bwana Mtume. Rudi kwa Ayatullah As-Sayyid Muhammad Baqir As-Sadr, As-Sayyid Ash-Shahid. Katika baadhi ya maandishi yake ameleta mjadala Mjadala wenyewe ulikuwa ni katika mifumo ya kiuchumi. Kuna nadharia leo, poleni kidogo niwatoe. Kuna nadharia yazungumzwa leo, matatizo ya kiuchumi yaliyoko ulimwenguni yamesababishwa na nini? Na matatizo ya mwanadamu yamesababishwa na nini? Wakaja wenye kunena ukuaji wa idadi na upunguaji wa mazalio ya ardhi, resources ni kidogo, sijui ni nini. Wakatoa nadharia zote. Yeye akasema mimi nadharia yangu ni nadharia ya Qur'an. Matatizo yote yaliyoko dunia si kwamba kuna uhaba wa mali wala kuna uhaba wa makulima wala, na binadamu waweza kuongezeka idadi zaidi ya hii. Hakuna haja ya family planning. Family planning imejengwa kwenye nadharia kwamba tupunguze hesabu kwa sababu resources ni kidogo. Mwenyezi Mungu ndo anaituumba. Ikiwa tutakuwa wengi kushinda resources, itakuwa hesabu zake zinkwenda makosa. Kwa hivyo hawezi kufanya hivyo. Tatizo liko wapi? Tatizo asema liko kwa mwanadamu. Mwanadamu ana tatizo gani? Asema ni vitu viwili peke yake, peke yake. Mengine yote tunajidanganya. Gani? Somani aya inayotaja amana, asema inna aradna al-amanata ala samawati wal ardh wal jibal fa abaina an wa ashfaqna minha, tulitoa amana ya kuendesha hii mambo ya ardhi, tukaipatia mbingu akakataa, majabali akakataa, ardhi ikakataa. Aliyebeba amana hii ni nani? Wa hamalahal insan. Tatizo la mwanadamu nini? Innahu kana dhaluman jahula. Bas, hichi kipande cha mwisho ndio kinafupisha tatizo la ulimwengu. Kwanza ni dhaluma, dhalal ni kile kiza cha nafsi, matamaniwa, kunenepa, watu hawashibi, mamilionia kwa mamilionia, wengine wafanjaa. Hii yote imesababishwa na dhaluma, dhulma inayoendelea katika ardhi. Na ya pili ni nini? Jahula. Hawezi mwanadamu mwenye akili ya mkomo kujipangia mifumo ya kutatua matatizo yake, hawezi. Ajitia atakuwa na falsafa atakapokujitia, awe na elimu atakapokujitia, kwa sababu hana uwezo wa kujua suluhisho lake halisi liko wapi, mpaka aletewe suluhisho na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ataenda huko, atapiga huko, kisha atarudi hapa hapa kwa Mwenyezi Mungu. Mara utaambiwa tu, ni kama mitindo ya nguo. Wewe leo utaambiwa nguo hizi ukivaa hizi zimepitiwa na wakati. Mara kukipita miaka 10, 20 utaambiwa sasa ndio fashion. Sio, utawaona wanrudi pale pale. Tuntoka kwenye mikato ya nyele ilikuwa kwa mababu zetu. Kisha ukionekana siku hizi umekata nyele vile, jamaa wakuona wewe, wewe mtu wa zamani sana. Mara imerudi imekuwa sasa ndio sasa. Sijui tumeelewana vizuri sana. Taamalini nyinyi, mtamuona mwanadamu huzunguka kisa hurudi lile lile alilolikataa akalisema hili ndio maendeleo. Sasa hapa nirudi kwenye mada, lengo na falsafa ya kimsingi ya thaura na kisa cha Karbala ni nini? Ndugu zangu, nataka kuikariri, ni raf'ul jahli, ni kuondosha ujinga katika jamii za wanadamu. Kwa hivyo chochote kitakachofanyika ambacho kitalelea ujinga, chochote kitakachofanyika ambacho kitawanyima watu kuerevuka, chochote kitakachofanyika ambacho kitasababisha jumudul aqli, kuganda akili, kwa sababu akili ndiyo chombo cha maarifa cha kuondosha nini? Ujinga. Kikigandisha akili, itakuwa hiyo ni natija imekwenda kinyume na lengo la nani? La sahibul musiba. Kwa hivyo hizi majlis, kitu cha kwanza zinatakikana ziwe ni madrasa litaalimi shia walitawiyati ashia walitausiati afaqihim almarifia.
Kwanza zataka ziwe ni madrasa za kuwaelimisha wafuasi wa Ahlul Bait, ziwe ni madrasa za kupanua upeo wa maarifa yao, ziwe ni madrasa za kuzifungua akili zao ziwe huru katika kutembea katika misingi ya itikadi yao, waelewe wanachoamini, wasiamini kwa kufuata tu inna wajadna abaana, waelewe. Na leo kuna maswali mingi yapo yanajitokeza. Naam, sisi tumekuwa, ulimwengu wa leo ni ulimwengu wa tuhuma, minal asaf. Ulimwengu wa leo umekuwa ni ulimwengu wa propaganda, minal asaf, mpaka kwenye dini. Mara nyingi kila kitu chapekeshwa kinini? Kipropaganda. Ni nadira kupata mtu anatafuta kitu ataka kujua usawa ni upi, sio ushindani wala ushabiki. Sasa nakuwa tushazoea kwenda kwenye propaganda na tuhuma. Hata mtu akija akileta changamoto za kifikra kwamba mimi jambo hili tunalolifanya nataka nilifahamu, kwa nini twalifanya hili, ajibiwe, akinaishwe, afahamishwe. Tusikae tukasema tu huyu ashakuwa si wetu tena, huyu sijui ashakuwa ni kadhaa, huyu ashakuwa ni kadhaa. Tuwe na, si lazima kwenye mimbari za umum. Program siku 10 ni siku nyingi. Twaweza kuanzia asubuhi Muharram mpaka usiku tukawa na program tofauti. Juzi nimenena mimi, watoto wasiwe mulhaqin, Sheikh. Unajua maana ya mulhaqin? Wasiwe ni zijalizo. Sababu hizi majlisi huwekewa watu wazima, wao huja ni nani? Ni zijalizo. Je, wana majlisi yao ambayo utaweza kukaa na wao uzungumze na wao kwa ufahamu wao, iwe majlis ni yao. Mathalan, kuwe na hiwarat maftuha, mashekhe kufanywe kama warsha ndogo ambazo zitaangalia mathalan katika ulimwengu wetu wa leo kuna hizi ajenda zina changamoto, zimeleta mjadala katika community yetu, katika jamii yetu. Tuingie katika abwabu mughlaqa, tusitoe mambo haya nje, tuingie katika abwabu mughlaqa, tuzijadili, tuzielimishe, kwa sababu ndio dauri kubwa alokuja nalo Imam Hussein kama anavyotuambia al-Imam Sadiq, liyastanqidha ibadaka minal jahala. Ujinga jamanini, siwa ambaye hakusoma. Mtu aweza kuwa ana shahada kubwa kubwa za elimu, lakini ana masala fulani ya kidini, ana masala fulani ya kiitikadi, yeye aona ameyafahamu vile alivyoyafahamu yeye ndivyo, lakini kumbe sivyo. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Usijenge fikra peke yako, kaa na anayekushinda. Waswahili unena mteza pweke hatolewi makosa. Sijui usemi hunu huko huko, mcheza pweke hakosolewi. Huwezi kujulikana wewe unachomiliki ni kweli ni dalili mpaka uketi na wasomi kama wewe au wanaokuzidi. Lakini ukiketi katika watu wa kawaida, kila mtu atatoka wewe ndio mwanachuoni namba 1 katika ulimwengu mzima, kwa sababu ndio alivyokuona. Hili ndio dauri la kwanza ambalo Imam Hussein alitoa roho yake, damu yake kwa min ajili ya mambo haya. Sasa majlisi hizi ni ijtithath. Naam, naam, nisifahamike makosa. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoiumba nazi hakuitengeneza nazi moja kwa moja. Toba, mimi si mtaalamu wa agriculture, lakini pengine wataalamu watanisaidia zaidi kufungua hiyo. Lakini kulikuwa na nazi yenyewe, alafu juu yake ikawekwa kifuvu. Sijui ukihitaji nini, kile kifuvu kigumu kile.
Kisha juu ya kifuvu kukawa na lile kumbi. Kisha angalia hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ule mnazi ulivyo mrefu, ile nazi inapoanguliwa ikaanguka kutoka kule juu mpaka chini, lao si lile kumbi lilioko juu, ingekuwa hakuna nazi inayopatikana salama. Sijui mnielewa jamani, nazungumza nini mimi? Kwa hivyo nazi ndio lengo ama kumbi ndio lengo? Ni nazi. Lakini twaweza kubaki na nazi peke yake bila ya kumbi? Itachafuka hiyo nazi. Nalenga wapi mimi? Ruhu ya hizi majlis ni kuelimishana, ni kujenga itikadi, ni kujenga mwamko wa jamii zetu, ndio malengo ya Imam Hussein. Lakini kujenga zitu hizi ni lazima kuwe na kifuvu juu, kuwe na makumbi. Sasa hapo ndipo kunakuja fulana yako nyeusi uliyovaa, hapo ndipo panapokuja wewe kwa nini wapiga latmiyat, hapo ndipo kunapokuja wewe kwa nini walia. Hizi zote ni maganda ya juu, lakini yamekuja kuihifadhi nini? Kiini cha itikadi. Twahitaji kulia, twahitaji azaa, twahitaji latmiyat, twahitaji mabendera, twahitaji fulana, twahitaji kila kitu, lakini lengo ni ile nazi iliyoko ndani. Lengo ni nini? Ni ile nazi iliyoko ndani. Kwa hivyo nisifahamike makosa. Naam, kuna ghufranu dhunub katika baadhi ya hadithi, man jalasa majlisan, sio atakaye kukaa kwenye makao kukatajwa habari zetu akalia, Mwenyezi Mungu atamsamehe madhambi yake. Lakini hivi tu open check, ni kilio ambacho kitakupa msukumo wa kuwajibika kwa malengo ya al-Imam al-Hussein alayhi salam. Ndio Shahid Mutahhari asema katika kitabu chake Al-Malhama al-Husainia, tahadharini sana musimbadilishe Imam Hussein alayhi salam mukamfanya ni kama Yesu kwa Wakristo, kwamba aliuliwa ili kufuta madhambi ya binadamu. Isifahamike hivyo. Hizi ni filosofi mbili tofauti. Filosofi mbili tofauti. Alivouliwa Imam Hussein na malengo yake na ufahamu wetu ni tofauti na ufahamu wa wenzetu wanavyofahamu kule. Hakuuliwa tu ili liyughfara dhunubuna. Naam, tutasamehewa madhambi yetu lini? Tukitembea katika malengo ambayo yalisababisha yeye kufanya nini? Kuuliwa. Moja ni kushikamana na haki. Ala tarauna ila alhaqi la yu'malu bihi wa ila albatili la yutanaha anhu. Hamuoni haki haifanyiwi kazi? Hamuoni batili haiepukwi? Kwa hivyo amkeni. Mimi niliamka nikaamua kuifanyia kazi haki itekelezwe, nikaamua kuifanyia kazi batili ifanye nini? Ikomeshwe. Na nyinyi amkani kwa kadri ya uwezo wenu. Nimewambia juzi, sitaki kurudia maneno mara kwa mara. Si utoke hapa uenda kubadilisha Tanzania mzima. La, taratibu Sheikh. Anza nyumbani. Tuanza mdogo mdogo, sio? Anza nyumbani. Anza kwa nafsi yako. Sisi sote tuna kasoro ndugu zangu. Sisi maasumi. Sote tuna kasoro. Na kila mtu akikaa yeye na nafsi yake na Mola wake, bali insanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira. Kila mtu akete ajiangalie, mimi nina kasoro gani? Mimi natoka kulia leo, nimemaliza majlis, nimelia. Kilio kile kinipe mimi nafasi ya kwenda kukaa peke yangu usiku dakika 10. Nijiulize tu suala moja tu, ma hiya almasafatu baini wa baina al-Imam al-Hussein? Gap, umbali au ukaribu wa mimi na Imam Hussein tuko kiasi gani? Utapata majibu yako wewe na nafsi yako, na mimi na nafsi yangu. Nitakuja kwenye ibadat, Mara twazifanya msobe msobe, mara tukipata biashara twasema swala itatungoja. Unajua haya mambo muhimu sana, na mara nyingine wanatafuta na shekhe ya kutengenezea fatwa. Maanake kuna yale maswala utasikia mtu kuijia akakuonesha direction kabisa, mimi nataka kwenda huku shekhe. Hizi ni kasoro tunazo, kasoro zetu za tabia, tabia mbaya, kusengenya, hasad, chuki, hizi zote zatuweka mbali na Imam Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allah. Kwa hivyo nisimame hapa kwamba katika natija kubwa inayotakikana ipatikane katika marasim ni ijtithathul jahli min almujtama'il islami, ni kusimua mizizi ya ujinga katika jamii yetu, ili tuweze kuwa ni watu tunamfahamu, kwa sababu walomuua wengi wale hamajan ru'a wata Yazidi mwenyewe ni watu 10 20, lakini ule mkao mkubwa ulikuwa ufuete kanu la, kama anavyotuambia Muawiya, la yumayizuna baina an-naqati wal jamal. Haya maneno alimtumia salamu Muawiya Imam Ali, alimwambia nenda ukamwambie Ali ibn Abi Talib kwamba mimi naja kupambana na yeye, jeshi nililonalo mimi hawatofautishi baina ngamia mwanamume na mwanamke, hawana uwezo wa akili wa kufahamu hayo, wataweza kujua man kuntu maulahu fahadha aliyun maulah. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.